Kwamba uko kwenye utumwa. Nilisema unaweza ukafa chini ya loyalty. Unafikiri unatumika kanisani, lakini kanisa ndio linakuangamiza. Mwanadamu wa kawaida yuko na macho matatu. Macho haya ya kawaida ambayo ni physical eyes. Wana wa Mungu, haya macho ya kawaida hayakusaidii sana kwa sababu yenyewe hayana uwezo wa kujitegemea. Pamoja na kwamba huyu ana macho mawili ya kawaida, haya macho mawili hayawezi yakaona hii daftari yakatambua mara moja kwamba ni daftari mpaka yasaidiwe. Macho ya kawaida yanasaidiwa na ubongo, kwa hiyo hayawezi yakajisaidia yenyewe. Lakini pia ana mind eyes. Haya macho ya ufahamu, macho ya nafsi yana faida kwa sababu yana uwezo wa kuona vile vitu vyote vinavyotarajiwa. Yako na uwezo kuliko hata haya macho ya kawaida, kwa sababu yana uwezo wa kuona vile vitu vinavyotarajiwa. Once unatarajia nitaolewa, nitapata kazi, ni kuna moja mbili tatu. Kinachokusaidia kuona vile vitu unavyovitaka ni macho yako ya nafsi. Lakini uko na macho ambayo ni macho ya reality, macho yako ya ndani, your spirit eye, macho yako ya ndani. Haya macho ya ndani hayategemeani na macho haya ya kawaida, wala hayategemeani na macho yako ya ufahamu. Kwa sababu gani? Macho ya ndani utakapokuwa umelala, manake mwili wako umelala, nafsi yako nayo inalala, lakini macho yako yanaona hayo ya ndani. Haya macho ndiyo yanaona vitu vyote vinavyoendelea kwenye ulimwengu wa roho. Na macho haya yakiwa blind, mwana wa Mungu, ndio tutapata watu wenye matatizo leo bila kujua chanzo cha hayo matatizo. Watu wako na matatizo bila kujua chanzo cha hayo matatizo. Ni kwa sababu kuna mambo yameendelea kwenye maisha yao ya kiroho na hawakuweza kuyaona hayo mambo. Hakuna namna yoyote ya kuweza kumsaidia mtu leo mpaka utakapoamua kuyafungua macho yake ya ndani, ndiyo hata msaada ule unaoleta kwake unaweza ukawa na faida. Kati ya vitu ambavyo unapaswa umuombe Mungu leo na kuomba ufungue macho yangu ya ndani. Every believer lazima aombe ombi hili. Naomba ufungue macho yangu ya ndani. Ndilo jambo aliloliomba Elisha kwa mtumishi wake. Anasema nakuomba tafadhali fungua macho yake aone wale wanaotuzunguka. Na usifikiri ni manabii tu ndio wana uwezo wa kutumia macho yao ya ndani. Kila muamini ako na uwezo wa kuyatumia macho yake ya ndani ikiwa ataamua. Vitu vyote vya Mungu vinakuja kwa wewe kuelewa kwamba kuna moja mbili tatu, vinakuja kwa wewe kuelewa kwamba kuna hiki kinaendelea, ukaamua kuomba, ukaamua kutamani. Muombe Mungu, fungua macho yangu ya ndani, fungua nione, nataka kuona kinachoendelea. Na unaposema Mungu fungua nione, nataka kuona kinachoendelea, ni kwa sababu kinachoendelea ni cha ndani na sio cha nje. Wangapi wamenielewa nilichokizungumza? Ni muhimu sana, ni muhimu sana kama Mkristo kujaribu kukaa maisha ya utofauti. Usikae tu maisha kama maisha ya Wakristo wengine, ishi maisha ya utofauti. Dealing with closed chapter of human destiny. Ndicho kichwa cha habari nilicho nacho. Dealing with closed chapter of human destiny. Dealing with closed chapter of human destiny. Dealing with closed chapter of human destiny. Kitabu kile cha Ufunuo 5, tafadhali, kama uko na Biblia. Revelation chapter 5 verse 1 to 5.
Dealing with closed human chapter destiny. Nataka uwe makini kwa haya nitakayozungumza.
Soma.
Kuna Biblia yako?
Mstari wa ngapi?
Umefika, tafadhali nisomee.
Ufunuo 5.
Ufunuo 5:1 mpaka 10. Yoyote aliyefika nisomee, nitabusta.
Soma. Soma.
Kaa tafadhali. Kisha nikaona
Chukua maiki, chukua maiki.
katika mkono wa kuume wake
Ya kile kiti cha enzi,
yeye aliyeketi juu ya kile kiti cha enzi.
kitabu kilichoandikwa ndani
Notice jambo hilo, kitabu kilichoandikwa ndani. Underline jambo hilo, kitabu kilichoandikwa ndani.
na nyuma kimetiwa mihuri saba.
Na nyuma kimetiwa mihuri saba. Kimetiwa mihuri saba. Yuko mtu yuko na Biblia ya Kiingereza? Nisomee tafadhali.
Then I saw
Then I saw
in the right hand
in the right hand of
Who sat
whom is sat
on the throne scroll with the writing on the both sides and sealed with the seven
Eti sealed. Nitaka uone hilo jambo sealed. Huko anatuambia ni mihuri, huko anasema kilikuwa sealed. Kitu kuwa sealed manake kilikuwa kimefungwa.
sealed with the seven seal. And I saw a mighty angel
And I saw a mighty angel.
proclaiming in the loud voice, "Who is worthy to break the seal and
Who is worthy to break the seal? Endelea na Kiswahili. Who is worthy to break the seal?
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu,
Nikaona malaika mwenye nguvu akihubiri kwa sauti kuu.
ni nani astahilie kukifungua kitabu
Kumbuka hapa anasema ni nani atakayeweza kuvunja hiyo seal? Ni nani atakayeweza kuvunja hicho kitabu? Hapa anasema ni nani awezaye kukifungua hicho kitabu?
na kuzivunja mihuri zake?
Na kuzivunja mihuri zake.
Wala hapakuwa na mtu mbinguni
Wala hapakuwa na mtu mbinguni wala juu ya nchi wala chini ya nchi
wala juu ya nchi wala chini ya nchi aliyeweza kukifungua hicho kitabu
aliyeweza kukifungua hicho kitabu wala kukitizama.
wala kukitizama. Nami nikalia sana, kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie
Nami nikalia sana kwa kuwa hapakuonekana mtu astahilie
kukifungua hicho kitabu
kukifungua hicho kitabu. Yohana anasema akalia sana kwa sababu hakuonekana mtu anayestahili kukifungua hicho kitabu. Kwa nini? Kilikuwa sealed. Kwa hiyo Yohana akatafuta mtu mbinguni, duniani na kwenye ardhi, lakini hakupatikana mtu wa kukifungua hicho kitabu,
wala kukitizama.
wala kukitizama.
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia,
Na mmojawapo wa wale wazee akaniambia, usilie, tazama,
usilie, tazama, simba aliye wa kabila ya Yuda,
simba aliye wa kabila la Yuda, shina la Daudi, yeye ameshinda
shina la Daudi, yeye ameshinda apate kukifungua kile kitabu
apate kukifungua kile kitabu na zile mihuri zake.
na zile mihuri zake saba.
Isaiah 29, Isaya 29 11 12. Isaya 29 11 12. Umefika? 29 11 12. Ni nani?
Na maono yote
Na maono yote yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo yaliyotiwa muhuri.
yamekuwa kwenu kama maneno ya chuo muhuri ambacho watu humpa mtu aliye na maarifa,
Sikiliza, na maneno na maono yenu yote yamekuwa kama maneno ya chuo, chuo kitabu, yaliyotiwa muhuri, manake yamefungwa, ambayo
wakisema, tafadhali ukisome hiki,
watu huwapa watu na kusema, tafadhali
ukisome hiki.
ukisome hiki.
Akasema, siwezi,
Akasema, yule aliyekuwa hicho kitabu akasema siwezi, kwa kuwa kimetiwa mihuri.
kwa kuwa kimetiwa muhuri. 12. Na chuo hiki apewe mtu asiye na maarifa.
Na chuo hiki apewe mtu asiyekuwa na maarifa.
Akaambiwa, kisome hicho tafadhali.
Akaambiwa, kisome hicho tafadhali.
Akasema, sina maarifa
Akasema, sina maarifa mimi.
mimi. 13. Bwana akanena, kwa kuwa hawa
Bwana akanena, kwa kuwa hawa
hunikaribia na kuniheshimu
hunikaribia na kuniheshimu kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami.
kwa vinywa vyao, bali mioyo yao wamefarakana nami.
Zaburi ya 139 14 17. 139 14 17. Kumbuka Yohana anasema aliona kitabu mbinguni kilichotiwa mihuri saba na hakupatikana aliyeweza kukifungua hicho kitabu. Isaya naye anasema kuna kitabu alikiona, kikapewa kile kitabu mtu mwenye maarifa ili akifungue akisome, lakini akasema siwezi. 139 139 Zaburi, kama umefika. Yeyote aliyefika nisomee tu.
Mstari wa ngapi?
139 14 17 Zaburi. I praise you because I am fearful and wonderful. Ongeza sauti.
I praise you because I am fearfully and wonderfully made. Your works
You are worthly and wonderful, and I know full well.
are wonderful, and I know full well. My frame was not hidden from you
My frame was not hidden from you
when I was made in the secret
when I was made in the secret part.
Then I was woven together in the depths of the earth. Your ear saw my unformed body, and all days ordained for me were written in the book.
And all, nilitaka uone jambo hilo. Huko ni mstari wa ngapi upo?
16.
And all my
My ordained
and all my ordained was written on the book before.
in the book Before one of them came to me.
Nisome huo mstari kwa Kiswahili.
Macho yako
Macho yako yaliniona Kabla sijakamilika.
yaliniona kabla sijakamilika.
Maanake kabla sijatengenezwa macho yako yaliniona.
Chuoni mwako ziliandikwa zote.
Chuoni mwako, kitabuni mwako, chuoni mwako, kitabuni mwako.
Ziliandikwa zote pia.
Ziliandikwa zote pia. Ziliandikwa zote pia. Ziliandikwa zote pia. Ziliandikwa zote pia.
Siku zilizoamriwa kabla hazijawa bado.
Siku zilizoamriwa kabla
Hazijawa bado.
hazijawa bado. Anataka kusema maisha yangu yaliandikwa yote kabla sijatokea, kabla sijaumbwa, maisha yangu yalikuwa yameandikwa yote. Mwana wa Mungu, sikize kwa makini kwa hili nitakalokwenda kulisema. Maisha ya mwanadamu ni kama kitabu. Maisha ya mwanadamu ni kama kitabu. Mungu alipotutengeneza kabla ya kuja duniani, maisha yetu yote alikuwa ameyaprogram kwenye kitabu. Kabla ya Mungu kutuumba, maisha yetu yote alikuwa ameyaprogram kwenye kitabu. Tulipokuja duniani ndiyo maisha yetu yalianza kufunguka. Siku tu ulipokuja duniani ndipo maisha yako yalianza kufunguka. Kwa kadri, nisikize kwa makini, kwa kadri unavyoendelea kuishi ndivyo hivyo hivyo maisha yako yanaendelea kufunguka. Mwana wa Mungu, Isaya anatuambia kuna kitabu alikiona, na hiki kitabu kilikuwa kimefungwa, wakapewa watu wenye maarifa ili wakisome hiki kitabu, wakashindwa kukisoma kile kitabu. Lakini pia Yohana Anatuambia kuna kitabu alikiona mbinguni. Hiki kitabu akatafutwa mtu wa kukisoma, akashindwa kukisoma kwa sababu kilikuwa kimetiwa mihuri. Lakini Biblia inatuambia akapatikana mtu ambaye ni simba wa kabila la Yuda, ambaye yeye ndiye aliweza kufungua ile mihuri yake. Kufanikiwa kwako kunategemeana na zile page utakazoweza kuzifungua na kuzisoma kwenye kitabu chako. Nisikize kwa makini na uniangalie. Kufanikiwa kwako, kumbuka maisha ya mwanadamu kulingana na alichokizungumza Daudi yamefananishwa au yameandikwa kwenye kitabu cha Mungu. Wakati ulipokuja duniani, kitabu chako kilianza kufunguka. Maanake siku tu ulipozaliwa, peji ya kwanza ilifunguka. Kufanikiwa kwako na maendeleo yako kunategemeana na zile page utakazoweza kuzifungua na kuzisoma ukiwa hapa duniani. Very interesting. Sio kila page kwenye kitabu chako cha maisha unaweza kuifungua mwenyewe. Wangapi wameelewa nilichokizungumza? Kumbuka maisha yako ni kitabu. Kuna mtu mmoja alizungumza, huyu mtu imagine hakuwa ameokoka, lakini anasema maisha ni kitabu, inategemeana na yale utakayoandika kwenye hiyo chapter utakayoifungua. Huyu mtu aliwaza sana, kwa sababu kiroho maisha ya mtu ni kitabu. Siku anapozaliwa kitabu chake kinakuwa wakati mwingine open. Kuna wengine kitabu chao kinakuwa very open, maana chapter zote zimefunguka. Lakini kuna wengine baadhi ya chapter zinakuwa open na nyingine zinakuwa zimefunga. Sio kila chapter kwenye maisha yako unaweza ukaifungua. Chapter nyingine unahitaji watu wakusaidie kuzifungua na kuzisoma. Sio kila chapter unaweza kuifungua mwenyewe. Chapter nyingine unahitaji watu wakusaidie kuzifungua, kwa sababu chapter nyingine kwenye maisha yako zitakataa kufunguka, zinaweza zikakataa kufunguka. Biblia inatuambia Yohana alipokiona kile kitabu alilia, kwa sababu aligundua ndani ya kile kitabu kuna kitu, lakini mtu wa kumsaidia kukisoma hakuna, ikamlazimu alie. Kuna kitu alikigundua kipo ndani ya kile kitabu, mtu wa kukifungua kukata zile siri hakuna, ikamlazimu alie. Aha. Sio kila chapter unaweza ukaifungua, na chapter nyingine zinaweza zikafunguka lakini zisisomeke. Umeelewa nilichokizungumza? Nyingine hutaweza kuzifungua kwenye maisha yako, nyingine utazifungua lakini hazitasomeka. Zitafunguka lakini hazitasomeka. Ni very interesting kwamba maisha yetu Mungu ameyaprogram kwa namna ya kitabu. Kila chapter utakayoifungua kwenye maisha yako na kuisoma, hiyo chapter imebeba kitu fulani kwenye maisha yako. Kila chapter, kila page. Imagine hii Biblia ina vitabu 336. Na kwa sababu ina vitabu 336, kila page utakayoifungua na kuisoma, hiyo page kuna kitu imebeba kwa ajili ya maisha yako. Maanake ukifungua moja ukaisoma, ukafanikiwa kuifungua tu na kuisoma, ile page kuna kitu imebeba kwa ajili ya maisha yako. Ukienda mbili, ukiifungua na kuisoma, kuna kitu pia imebeba kwa maisha yako. Yumkini hujaelewa nilichokizungumza. Nitajaribu kunyambua kwa ajili ya ufahamu wako. Kila peji ya maisha yako utakayoifungua na kuisoma, hiyo peji itakusaidia kuleta kitu fulani kwenye maisha yako. Maanake kuifungua tu na kuisoma, kuna kitu utakipata kwa ajili ya kukupeleka hatua nyingine kimaisha. Sio kila peji utakayoweza kuifungua na sio kila peji utaweza kuisoma. Peji nyingine zinahitaji wasaidizi wa kusaidia kufungua, na sio kila msaidizi anaweza akaifungua peji yako akaelewa kilichokuwa kimeandikwa. Isaya anatuambia pamoja na kulikuwa kuna watu wenye maarifa walipokea kitabu, lakini wakashindwa kuelewa kilichokuwa kimeandikwa ndani yake. Bwana wa Mungu, it is very interesting. Peji unayoisoma sasa, manake maisha unayotembelea leo ndiyo page au ndio ukurasa walioweza kuusoma vile vizazi vilivyokutangulia. Kitu gani najaribu kuzungumza? Hapo ulipo sasa ndio page ambayo vizazi vilivyokutangulia vimeweza kusoma na kufikia hapo. Manake maisha ulio nayo ni sawasawa na ukurasa ule ambao vile vizazi vilivyokutangulia ndivyo vinasoma sasa. Manake wamefika hapo wakasoma, wakaishia hapo, hawakuweza kwenda mbele tena. Inahitaji aidha kusaidiwa au hiyo page imekataa kufunguka. Njoo watu watatu nikuonyeshe mfano mmoja. Njoo 1 2 3. Njoo mtoto hapo katikati. Njoo mara moja nikuonyeshe jambo. Kumbuka kila page ina maana kwenye maisha yako. Kila page iko na maana kwenye maisha yako. Huyu hapa amekuja duniani, simama tafadhali. Huyu hapa amekuja duniani kama kitabu. Huyu naye amekuja duniani kama kitabu. Simama kwenye hiyo level hiyo ya tiles. Hiki kitabu chetu kiko na page 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Huyu siku alipokuja tu akasoma page ya kwanza, ikaenda. Akasoma ya pili ikaenda, akasoma ya tatu ikaenda, ya nne, ya tano, ya sita, ya saba. Kumbuka kila page ina kitu inaleta. Kila ukurasa utakaofanikiwa kuusoma kwenye maisha yako kuna kitu ukurasa umebeba. Akafika kwenye page ya 7. Hii page ya 7 kuna kitu cha kwake imebeba. Yumkini kwenye page ya 7 anapaswa akutane na mume wake. Huyu naye ana page 7 kwenye kitabu chake. Akaja 1, 2, 3. Hii page ya 3 ikakataa kufunguka. Akaanza kustruggle kusoma. Akaanza kustruggle kusoma. Kumbuka wanapaswa wakutane kwenye hii page ya 7 wote, kwa sababu kila page huwa inabeba kitu chake. Kila ukurasa unabeba kitu chake. Huyu amefika miaka mingi, amesoma haraka haraka, page zake zote zimefunguka, akafika page ya 7. Ikafika hapa, hii page ikakataa kufunguka kwa sababu hii page haitaendelea kufunguka mpaka vitu fulani vije. Kuna vitu hutavipata kwenye maisha yako mpaka umalize kusoma huo ukurasa. Kuna vitu hutavipata mpaka uolewe. Kuna vitu hutavipata mpaka upate watoto. Kuna vitu havitakuja kwenye maisha yako mpaka kitu fulani kitokee. Huyu hii page aliyofika, kuna vitu anapaswa avipokee. Lakini hii page, vile vitu, ule ukurasa umekataa kusogea. Kumbuka huyu anapaswa asome mpaka afike ukurasa wa 7 ndio akutane na huyu. Lakini huyu huu ukurasa umekataa kufunguka akiwa ukurasa wa ngapi? Wa 3.
Watatu.
Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu. Kumbuka kitakachosaidia awe kwenye ndoa sahihi ni aje kwenye hii page ya 7 tu. Wana wa Mungu, kuna mtu ananielewa anachokizungumza?
Amen.
Kitakachomsaidia awe na kitu sahihi ni mpaka afike kwenye ukurasa wa 7. Huyu amefika, unakataa kufunguka. Tayari kwake kote kumefunguka vizuri, hapa imekataa. Huyu naye hakuweza kufika 7, amefika 3, ile page imekataa kufunguka. Au imefunguka lakini haisomeki. Ataendelea kustruggle. Mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Huyu naye ana struggle, wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano. Baada ya kuona kile alichokuwa anapaswa kukipata hapa hakipati, ataenda kutafuta sehemu nyingine. Na huyu naye kile ambacho alikuwa akakipata kwenye nafasi ya 7, kwa sababu amekaa muda mrefu sehemu moja hakipati, anaenda kukitafuta sehemu nyingine. Angalia kinachotokea. Mhubiri 9:11. Angalia kinachotokea. Kumbuka hapa, hii page ya hapa ndio ingepaswa ilete mafanikio kwa hawa. Kwa sababu wana wa Mungu, Mungu ameyaprogram maisha yetu kwenye season na miaka. Season na miaka. Huku ukifungua nisikilize ninachosema. Mungu ameyaprogram maisha yetu kwenye season na miaka. Kila season inabeba chance yake. Kila season inabeba opportunity yake. Kumbuka maisha ya huyu kijana yamekuwa programmed kwenye season na miaka. Kila season ina nini? Ina opportunity yake. Hii season ya hapa, ya 7 hapa, iko na opportunity ya kwake. Nisomee 9:11.
Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba si wenye
Nikarudi na kuona chini ya jua ya kwamba sio wenye nguvu, wenye mbio washindao
mbio washindao katika mchezo, katika mchezo,
katika Mchezo manake sio wale watu wote wenye mbio wanaoshinda katika mbio. Anataka kusema hivyo. Ukiona mtu ameshinda kwenye mbio sio kwa sababu alikimbia sana. Hicho tu. Aha, ngoja nirahisishe hivi. Wangapi wanafahamu wale wanariadha wale wakimbiaji wale? Anachojaribu kusema kwamba ukiona wako 10 wanaokimbia, ukiona mtu aliyeshinda pale, sio kwa sababu kukimbia amejifunza sana kukimbia au amekimbia sana. Ehe.
Wala sio walio hodari washindao vitani,
Anasema ukiona watu wameenda vitani, sio wakashinda ile vita, sio kwa sababu wana nguvu ndio maana wameshinda ile vita. Ehe.
wala si wenye hekima wapatao chakula,
Ukiona watu wanakula, manake wana maisha mazuri, sio kwa sababu ya hekima yao. Ehe.
wala si watu wa ufahamu wapatao mali,
Wala sio watu wa ufahamu. Wana wa Mungu sio ufahamu unaompatia mtu mali. Ukiona mtu amefanikiwa sio kwa sababu ya ufahamu. Ehe.
wala wenye ustadi wapatao upendeleo.
Wala wenye ustadi wapatao upendeleo, sio mtu mwenye kipawa au karama au amesoma sana, ile karama yake ni nzuri, anapata kibali, bali
Lakini wakati na bahati huwapata wote.
lakini wakati na bahati wapata wote. Wakati, kumbuka huu ni wakati wa huyu. Kila wakati una kitu unaleta. Wakati na bahati, wakati na bahati. Wakati kutoka huyu alikotoka kule, huu wakati wake huu, kuna kitu anapaswa akipate hapa. Kama hakitakuja kwa wakati huo, kitakachotokea ni nini? Ataenda kutafuta sehemu nyingine. Kwa sababu ukiona mtu ameolewa, sio kwa sababu aliweza kufanya sana, ni kwa sababu wakati wake alijikuta kwenye ile page, yuko kwenye ile page, na ile page inaleta kitu kwa wakati huo. Wakati na bahati. Wakati na bahati. Season and chance. Season and chance. Anayeingia kwenye ajira ni season and chance. Season and chance. Usisahau jambo hilo. Kwa nini hujaingia? Yumkini sio season yako, au umestuck kwenye page. Ile page imekataa kufunguka. Na kinachotokea, ile chance inapokuja kwa wakati ule, sio kwamba itaendelea kusubiri, itaondoka pia. Baraka iliyotarajiwa ikichelewa kuja, moyo unafanyaje?
Unauma.
Unaumia. Kwa nini ukichelewa? Ni kwa sababu huyu tayari anaelewa hii ni season yake. Kuna kitu anapaswa akipate hapa. Kama hakitakuja, moyo wake utaumia. Na kwa nini utaumia? Ni kwa sababu yeye ndio kiroho anaelewa huu ni wakati wangu, na ule wakati unaleta kitu fulani kwenye maisha yake. Moyo utaumia. Moyo utaumia. Kila season, kila season, kila season iko na opportunity yake. Kila season iko na opportunity yake. Ndio maana ni muhimu sana kuweza kuwa active kiroho, kuelewa niko kwenye season gani. Ni muhimu sana kuwa active kiroho, kuelewa niko kwenye season gani. Wakati mwingine mtu yuko kwenye season ya kwake, kikaja kitu, lakini kwa kutokuelewa kwamba hii ni season yangu, akapishana na kile kilichokuja kwa wakati huo. Kumbuka, baadhi ya chapter kwenye maisha yako zinakataa kufunguka kabisa, hazitafunguka. Biblia inatuambia kwenye Mwanzo 49, Yakobo alifunga chapter ya mtoto wake wa kwanza anaitwa Ruben. Yakobo alifunga chapter ya mtoto wake wa kwanza anaitwa Ruben. Huyu mzee alifunga ile chapter ya mafanikio. Kwa hiyo aliposoma kitabu chake kikasogea kikasogea, akafika kwenye chapter ya mafanikio, akakuta imefungwa. Aliyefunga ni nani? Baba yake. Yale yaliyotendeka kwenye maisha yako yanaweza yakafunga hiyo chapter isifunguke kabisa. Ukaendelea kung'ang'ana kusoma na kusoma, hiyo chapter ikakataa kufunguka kabisa. Kila unapojaribu kung'ang'ana, kila unapojaribu kung'ang'ana, hiyo chapter ikakataa kufunguka kabisa. Biblia inatuambia Ibrahim pamoja na kubarikiwa kwake kote kule, chapter ya mahusiano ilikuwa imefunga. Hana mtoto miaka 100, ile chapter ilifunga. Kuna kitu kinaitwa deliverance with sacrifice. Deliverance with sacrifice. Deliverance with sacrifice. Ukombozi na sadaka. Baada ya Ibrahim kutoa sadaka, wale malaika waliokuja kwake, wale malaika walipokuja kwake, Ibrahimu akaelewa kuna chapter imefunga kwenye maisha yangu na sielewi ni kwa nini imefunga. Nimestruggle kwenye hii chapter miaka mingi, zaidi ya miaka 100, na struggle kwenye hii chapter. Akakimbia kwenye zizi, analeta sadaka, Anapoleta sadaka, yule malaika anamwambia mwakani majira kama haya, hiyo chapter itafunguka. Wana wa Mungu, kumbuka maisha yako ni chapter. Ile chapter utakayoisoma ndio itakayokuletea mafanikio, ndio itakayokupa amani. Ziko chapter nyingine zinakataa kufunguka kabisa. Unaweza ukashangaa ukamwona mtu ni mzuri kabisa, ana mke, ana watoto, ana nyumba, alafu unajiuliza kwa nini hanunui gari. Sio kwamba hanunui gari, hiyo chapter ya gari imekataa kufunguka. Umesikia nilichokizungumza? Sijui kama kuna mtu amenielewa. Unaona mtu amesoma, ana kazi, ana mke, ana watoto, alafu unajiuliza hivi huyu mtu kwa nini bado anaendelea kuishi kwenye nyumba ya kupangisha na bado ana pesa hivyo, na bado huo uwezo unauona wewe? Ni kwa sababu hiyo chapter imefanyaje? Imefungwa. Sio kwamba hataki. Ukimuuliza atakwambia nimejaribu kufanya kila kitu. Nimewahi kumuona kijana mmoja, wadogo zake wote sita wamesoma vizuri, wanawake, wana watoto. Kuna vitu ukivipata pia tunasema huyu mtu amefanikiwa, ana mke, ana watoto, ana nini, ana magari, lakini yule kijana hilo eneo la gari limefunga. Ni wadogo zake wote wamepita, wana manyumba, wana kila kitu. Hiyo chapter kwake imekataa kufunguka. Ukiona kuna eneo una struggle sana kwenye hilo eneo, huo ukurasa umekataa kufunguka, haukuweza kuusoma. Na kama hautausoma, wana wa Mungu, kinachotokea ni kwamba utakaa eneo moja muda mrefu, alafu itatokea opportunity nyingine ambayo haikuwa inakuhusu, alafu huko utakako kwenda utakwenda kuumia, kwa sababu kawaida mwanadamu hana uwezo wa kuvumilia kwa muda mrefu, hana uwezo wa kuvumilia kwa muda mrefu. Ni mpaka hiyo chapter itakapoamua kufunguka. Viko vitu vingi vinavyoweza vikafunga chapter kwenye maisha ya mwanadamu. Sikiza kwa makini hapa ninapokwenda. Viko vitu vingi vinavyoweza vikafunga ukurasa wa maisha ya mwanadamu na huo ukurasa usifunguke kabisa. Ni vingi. Huo ukurasa ukakataa kufunguka kabisa. Mojawapo ni hili nitakalo kwenda kulizungumza, na uwe makini sana. Wana wa Mungu, maombi yanaweza asifanye vitu vingine kwenye maisha yako. Niliwahi kusema ukisikia mtu anakuambia maombi ni master key, huyo mtu hajui anachokizungumza. Kwangu mimi maombi sio master key. Sio kweli kwamba maombi yanafungua kila mahali. My people, watu wangu, Biblia inasema they will through knowledge, kupitia maarifa watu wangu watakombolewa.
Wanaangamia kupitia maarifa.
Kupitia maarifa watu wangu watakombolewa, sio kupitia maombi. Maombi ni sawa, tuombe. Ninaamini katika maombi, ninaamini katika prophecy, lakini pia ninaamini katika maarifa, kwa sababu maombi hayatafungua kila mahali. Ndio maana utagundua kuna mahali umeomba sana, lakini bado ulichokuwa unakiombea pamoja na kwamba unaomba hakijaja, kwa sababu maombi sio master key.
Nishamwambia, nishapanga. Nishapanga.
Ukisikia mtu anakuambia maombi ni kila kitu, achana na huyo mtu.
Pasta. Kweli lakini maarifa.
Kabla ya kukwambia vitu vinavyoweza kufunga chapter ya mwanadamu, ni kuonyesha ishara chache ambazo zitakuonyesha kwamba kuna chapter imefunga kwenye maisha yangu.
Uko ishara.
Nisaidie muda pia, sitaki niende mbele sana. Nataka tupambane.